Shangazi, enda mama, shangazi, nani dada? Shangazi. Shangazi. Shangazi, shangazi, shangazi. Angalia watoto bado shangazi. Angalia watoto. Machozi haitoki. Shangazi. Mweba Shinyanga mko bali babo. Na wewe shangazi yangu. Wahi kumleta ili mzike mwenyewe. Beba kipawa na kipawa jembe nzika shangazi yangu hadi siku peke. Mie heko. I just love my mother. My mother. No. Yes, my mother. Shangazi yangu. I love my shangazi yangu. Shangazi! Kalme, kalme. Kiwe. Mwisha mama mwenyewe nisaidie. Unategemea nini mwisha wa mama yenu? Unategemea nini? Eh? Baba. Papa yenu uliua. Mliambatana mama yenu. Mkaua mama yenu. Hapa mama yenu tena mnamuua. Mnaanza lia nini? Damu kwa damu. Mnauana nyie kwa nyie. Eh. Basi nyaka mukechwa vile. Eno ingi muliro kinasi. Yabo yako. Eh. Nani bembeleze wangu? Acha kulia mama. Hapa kaka yako ndo baliwa mama yako. Kaka yako ndo baliwa mama yako. Acha kulia, acha kulia. Kaka yako ni marozi sana. Unaangalia. Huyu mtoto Mungu apenda hivi akuwe laana hiyo. Laana. Wewe nikwambia hata ni laana ile uko na mkataba. Laana.
Basi nyaka wakiwa naolewa na wengine, wanaka naolewa na balala. Kwa mnakataa. Laana hizo zinaanza kutembea.
Asante.
Samahani baby, hujaacha hela ya kula?
Mwanamke. Tumelala wote kina nani?
Ndiyo kweli mume wangu, ila nimeenda kutizama pale kwa napoachaga hela kila siku, sijaona hela.
Hamna, yaani ni makusudi umepangilia uje uniombe hela wajirani wote waone. Wajirani mshuhudie.
Hapana baby,
Sio nataka wewe. Majirani hata majirani wote washangilie sio nimeomba hela.
hapana baby, hapana mume wangu, sio kiivo, wala mimi sijataka iwe hivi, wala sijataka itokee, ila samahani mume wangu.
Mimi nakwambia nakwenda Makere tu mara moja nakuja sasa hivi tu.
Hapana baby, samahani, si ameisha.
Ha! Unajicontrol bwana. Tulikuwa ndani kitanda kimoja.
Basi ni leo tu mume wangu, samahani.
Mimi nakwambia nakwenda Makere tu kuchukua vocha narudi sasa hivi.
Basi mume wangu, yamekwisha.
Mimi nakwambia nakwenda tu Makere sitokawia. Nakwenda kuchukua tu vocha mimi narudi sasa hivi. Super! Haya.
Moses.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Ndio super.
Bwana huku kwenu.
Ya, sasa hivi watu wanajitoa kweli. Watu wanajitoa kisha mtu anafanya mradi kweli. Sio mradi jina. Kama kisha mtu anaandaa mradi wake, anajua mradi wangu na maana. Mwisho wa siku unakuja kumsaidia. Ndio maana kama mwanangu kuwa makini huko unapokuwa unakaa huko unaangalia kitu gani wa kufanya. Mamishi tunakuwa tunafanya kitu cha maana.
Basi haina noma, unajua kila kitu kinaomba uangalifu. Sawa.
Mwanangu super.
Moses.
Mwanangu, acha tu mwanangu.
Nakubali sana.
Maisha. Acha, yaani kama mtu anajituma kweli.
Nisikie huru ndugu yangu.
Hivi subiri kwanza. Kwa dem fulani tu kusemaga naye. Nani yule? Lontina.
Lontina nilikutana naye. Lontina nilikutana naye siku moja kwenye sherehe fulani, walikuwa wanaomba harusi. So, ilikuwa kama surprise hivi, tukakutana na mchumba huko. Alafu mwanangu sasa hivi Lontina mwanangu
Nisikia picha zao binti kweli.
ameshazaa mwanangu. Yaani wanawake sijui wana mtindo gani Marekani. Alafu anaenda kukutana na yaani maskini, mzungu tena maskini mwanangu.
Yaani kwa sababu nasikia mtoto wake mpango Obama. Labda alichukua jina la Obama nini Obama.
Yaani kitu kinanishangaza sana.
Wala rais wa Marekani nini.
Ule tulikuwa nampenda mwanangu ule.
Na wanangu acha zako. Ndio nilikuwa nampenda kinoma kaka.
Ila mwanangu mimi sasa hivi nina chuma hichi hapo.
Naona mtoto.
Nina chuma hichi hapo.
Mwanangu hapo hujakosea kuchagua. Mtoto analipa. Mtoto ana macho anaita.
Ila usifanye kumsifia sana.
Ana macho ya mvuto. Haina shida.
Sawa.
Ndio kucheza cheza na mtoto taratibu wangu.
Moses.
Taratibu.
Moses.
Taratibu.
Mama simama.
Angalia usije ukauaga. Wewe unataka kumuoga sasa hivi.
Mama simama. Sawa.
Shemeji simama sasa.
Simama. Mama jisikie huru kucheza na watoto, usiogope pia wewe.
Cheza.
Cheza na watoto, usiogope pia mama, cheza, cheza.
Zipo, hela zipo. Babu ndugu. Mimi na pesa, mimi na Oh.
Cheza mama, jisikie huru. Huwa rafiki yangu sawa, no jamii.
Wapi?
Sawa, mama jamii, jamii. Jamii.
Kwa pesa. Oh, usimai sana. Come, come, come. Sasa, wewe? Moses, simama, simama, Moses. Moses, simama, Moses. Simama. Moses, wewe nani?
Moses Musa.
Nani yangu?
Best friend.
Sawa. Sawa. Moses, shemeji yako. Sawa. Moses, versus.
Super the boss.
Niache, nenda msalani. Sawa. Nenda msalani.
Kwa hiyo
Hawezi, hawezi. Wapo mchunge kama shemeji yako.
haya shida na mchunga.
Sawa. Hapo mchunge kama shemeji yako huyo.
Unaona vitu vingine. Haya, twende huko mbele kwa mbele, kufubaa fubaa zakayo, mimi nikifubaa nakuwa udumu udumu. Wenzetu wa mudumu wanajua.
Haya mawe hapa yani. Kutoka anasumbua yani.
Pasipoti yangu iko wapi? Simu pamoja na pesa yangu sijaviona humu ndani.
Unasemaje? Pasipoti, pesa na simu havipo. Sasa vitakuwa vimeenda wapi?
Sababu mimi ndo kukuulizia wewe, sio wewe uniulizie mimi.
Hivi Super, unawezaje kuniuliza vitu ambavyo mimi sijavichukua? Wewe una chumba chako mwenyewe na mimi na chumba changu. Na hivyo vitu havina miguu. Sasa vimetembeaje? Inawezekana uliviacha kwa marafiki zako. Mimi pasipoti sina. Sina kabisa yani. Sijavichukua.
Humu ndani naishi mimi na wewe. Sasa wewe sio kuniulizia kwamba passport, mimi ndo kukuulizia baba.
Hivi Super, wewe unakuniulizia mimi pasipoti? Pasipoti ni ya kwako, sio ya kwangu mimi. Na mimi sijachukua.
Baba.
Sijachukua pasipoti. Hebu angalia, nenda kaulizie rafiki zako. Kaulizie kabisa. Mimi sijachukua. Hebu kwanza tuingie ndani.
Daddy, nasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Naona kama ni maajabu sasa. Haya ni maajabu. Ni maajabu kabisa, ni maajabu, ni maajabu. Kwa sababu pasipoti hazina miguu. Na mimi sijachukua pasipoti. Na una chumba chako mwenyewe. Sasa pasipoti inakuwaje zimepotea tu ghafla? Inawezekana uliziacha huko unapokwenda kunywa pombe na wenzio. Mtaa mzima unazunguka na wenzio. Inawezekana bahati mbaya umezisahau. Lazima kaulizie rafiki zako.
Baba, ninachokitaka ni passport yangu.
Ah, kwa mimi ndo nimechukua. Nakuuliza. Super, passport yako basi. Sina kabisa. Na usinipande kichwani kwa sababu umetoka Marekani. Kumbuka mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako. Sasa nitakachokuambia ni kwamba nenda msikitini ukawaambia watoe tangazo, bahati mbaya ikiwa kuna mtu ameokota akurudishie.
Sasa mimi Waislamu wananisaidia nini mimi?
Waislamu watakusaidia kutoa tangazo ikiwa kuna mtu ambaye ameokota pasipoti airudishe kwa anwani fulani. Basi hebu nakwambia nenda. Yaani mimi sibeba cha pasipoti yako, sijachukua.
Baba, naondoka, lakini nisipoona passport yangu, simu yangu pamoja na pesa yangu, nitakachokifanya kitakuja kushangaza ulimwengu.
Super! Super! Unanitishia maisha mimi? Unanitishia maisha? Nakuuliza, unanitishia maisha Super? Mimi sijachukua pasipoti yako. Yaani watoto wakitoka Marekani wanashindwa kujua hata thamani ya wazazi. Leo kwa sababu unatoka Marekani unataka kunipanda kichwani. Mimi utakifanya. Yaani pasipoti yako isipoonekana kuna kitu utakifanya kwangu mimi.
Dalcon, nadhani tokea kifo cha mama sijawahi kuwaita kama jinsi ambavyo nilivyowaita siku ya leo. Nadhani wanaume ni mimi na wewe tu ndani ya familia hii, na dada yetu mmoja tu ambaye ni mama. Ninachokitaka, nataka tuwe pamoja na kwa kila kitu chochote, kila moja tunachokifanya tuwe tunashirikiana. Nina imani tutafanya kitu kikubwa sana, japo mama hajatuachia vitu vikubwa sana. Urithi wa mama ni kuku tu, au kuku waliopo huko basi ndio urithi wa mama. Tunatakiwa tupambane kwa sababu ya kumtafutia dada yetu. Tunatakiwa tupambane kwa sababu ya kumsomesha dada yetu. Na sitaki siku moja dada yetu akagusa kazi yoyote ile ngumu, sitaki. Kazi zake tu ni za hapa nyumbani tu, kutupikia, kututekea maji, kwa vitu kama na hivyo. Na masuala ya ugomvi ugomvi katikati yako wewe na dada siyataki. Nataka ushirikiano kwa wote. Japo hatuna uwezo wowote ule wa kutosha, lakini tukiwa kwa pamoja na tukiwa na nguvu moja, nadhani tunafanya kitu kizuri. Na tunaonekana tuna vitu mbele za watu na kumbe hatuna. Dada, naomba umheshimu kaka yako, umheshimu. Sitaki siku moja umdharau. Nadhani unasikia vizuri. Kuanzia sasa mimi hapa hamna kaka mwingine tofauti na mimi, na hamna baba yenu mwingine tofauti na mimi, hamna mama yenu mwingine tofauti na mimi. Kwa sababu kula kwenu kufanya kitu gani kinanihusu mimi. Naomba tutulie jamani. Msije mkaniumiza kichwa na mimi nikawa nafikiria vitu vingi mpaka namfikia kumkumbuka mama. Nadhani sitakuwa mrefu sana wa kuongea.
Sawa kaka. Kaka, nataka nikutoe wasiwasi. Na kwa hili kwamba nitakuwa bega kwa bega na dada yangu. Na tutashirikiana kwa kazi zote zile. Maana wahenga alisema umoja ni nguvu. Na kama unakumbuka mama yake ametuambia dada yetu mwenyewe dunia ibaki mama kuwa mama yetu. Hatuna mama mwingine tofauti na huyu. Inabidi tumwangalie, tumlinde kama macho yetu. Sawa dada? Ndio hivyo kaka. Ila dada, na wewe inabidi utulie sasa. Unaona hali ambayo tulionayo sasa hivi. Mizizi yote ilishakatika na shina lote. Imebakia tu matawi. Hatuna sehemu ya kushikia sasa. Kwa hiyo inabidi tumheshimu kaka, maana ibakia baba na mama vile vile. Sawa. Nakuelewa.
Okay, vizuri sana. Nimemkumbuka mama sana. Sawa. Inanipasa sasa niende shambani kwa muda huu. Kwa sababu lile jembe ambalo nililiacha kule shambani lisije likaibiwa. Sawa.
Nitachukua maharage pale nipike.
Ingia ndani.
Odi odi. Wenyewe hapa.
Tushakaribia. Saidia hiyo vocha ya 2000.
Vocha?
Yes.
Okay, poa.
Yeah. Airtel?
Okay.
Sawa sawa. Okay.
Karibu tena.
Sawa. Ila mambo asemaje?
Sawa.
Yes. Wewe ni mzuri. Kiko wewe ni mzuri sana.
Asante.
Ila nashangaa mwanamke mzuri kama unaishi mazingira kama haya. Alafu ujumbe hakufai. Eh?
Kivipi?
Yeah. Muulize swali zuri sana. Ujumbe hakufai. Mwanamke mzuri kama angalia mazingira unayoishi. Eh? Ungefaa kuwa na watu kama si wa Maluata. Kijiji kizima hichi. Sikia nikwambie kama siri ambayo najua ngoja nikukumbushe. Wale waandishi wa habari wanapotoka da Ulaya, nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali wanafikiaga kwangu kuchukua taarifa. Umeona? Wanakuja Mr. Daudi, tunataka tupe taarifa mbalimbali mbalimbali. Mimi nawapa. Na wewe? Hautaki taarifa za mume wako?